Bunge la Kitaifa, Party leader wa Democratic Party JB Muturi, wapi makofi ya spika?
Nairobi oye! Nitakuwa mfupi kwa maneno. Order Nairobi. Order, order, order Nairobi. Eh? Let me just remind you, hii kura ya tarehe 9 is a vote to end impunity in Kenya. It is a vote for economic emancipation of our republic. It is also a vote to end slave owner mentality in leadership, in political leadership in this country. Tunasema hivi kwa sababu hatungetaka wakati mwingine ule katika uongozi wa nchi yetu kuwa na viongozi ambao wanafikiria wale ambao wanafanya kazi nao ni watumwa wao. Tulikuwa pamoja, tulichagua rais wakiwa pamoja na William Ruto. Sio Ruto aende akawe mtumwa wake, ni awe msaidizi wake. Sisi wengine wote tulikuwa tunawasaidia, lakini wale wengine pale wanafikiria sisi ni watumwa wao. We are not, and we are going to show you on 9th of August that this is the defining moment when Kenyans will say enough is enough is, and freedom is coming into this land. Harambee! Sasa Nairobi naona kama tumeamua. Si mimi nifanye ile kazi yangu nafanya kule bungeni. Mtanionyesha. Mumeamua ati tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne hii inakuja, wakati tunapeleka mzee wa kitendawili Bondo, na wakati Uhuru anapelekwa na katiba Gatundu kupumzika, tunamuweka rais wa tano William Samoei, William Samoei. As many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Thank you very much, Kenyans. Asante sana.